Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi katika mtaa wa Mikocheni kwa Kairuki jijini Dar es Salaam wameikumbusha serikali kuhusu maji taka yanayotoka kwenye chemba na kuzagaa katika mitaa hiyo kwamba yanahatarisha usalama wa afya zao kutokana na tatizo hilo kuwa sugu. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wamesema tayari uongozi wa wilaya ya Kinondoni ulishafika na kujionea hali halisi ya chemba hizo, lakini mpaka sasa hakuna jitihada zilizofanyika, jambo ambalo wamesema ni hatari kwa afya zao.
Hali za chemba kwa yani kiujumla zinakuwa ni mbaya, kwa sababu haya maji yote ambayo tunasema tunaogelea ni maji ambayo kutoka haya mvua, ni ya chemba yote na mix pamoja. Kwa hiyo unapotembea na kuyakanyaga, unakanyaga maji aina mbili, ya maji machafu na maji ya mvua. Kimadhara tumeathirika kiasi kikubwa sana kutokana na humo ndani mwetu, kwa sababu kwamba tunashindwa hata kujisaidia. Kuna muda tunavizia, yani tunajisaidia kwa kuvizia kwamba unajua muda huu maji yamepungua, basi ndio unaenda kurekebisha mambo. Ukiona sasa muda huu maji yamezidi, kwa maana inabidi usubiri kwamba maji sasa yaondoke ili leo uweze kuingia toilet kule ukafanyia mambo yako. Hii inatokana na mtaro wa Dawasco umeziba. Yaani ile sosi kubwa ni njia ya Dawasco na maji taka ni chafu.
Zinaathiri sana afya zetu na zinachangia kuleta madhara ya kipindupindu.
Kivipi?
Yaani umo watu wanavyokanyaga kanyaga, watu hapo wakina mama ntilie wanauza chakula ndani, mtu akitoka kama akiingia ndani mwa, akitoka kwenye chakula, basi mtu akiwa utakuwa anaumwa matumbo mara nini, utasikia kipindupindu kipindupindu.
Kwa hiyo sasa wewe unashauri haya maji taka nini kifanyike hapa?
Mimi cha msingi nachoomba serikali ichimbe misingi au machemba za kutosha yani. Sababu chemba za kuwa ni za miaka iliyopita, miaka mingi iliyopita yani. Tangu enzi ya Nyerere. Sasa chemba ni ndogo, hasa population imeongezeka yani.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shirika la mazingira la Agenda wameanza mkakati wa kitaifa wa kusimamia taka ngumu nchini unaolenga kuweka njia bora ya uhifadhi, uzoaji na usafirishaji wa taka ngumu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha matumizi ya taka hizo kwa lengo la kuhifadhi mazingira. Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, kaimu mkurugenzi wa NEMC Dr. Vedastus Makota amesema taka ngumu imekuwa chanzo cha mafuriko katika miji mikubwa nchini kutokana na kusababisha mifereji kuziba, uchafuzi wa mazingira na chanzo cha magonjwa hasa ya milipuko ikiwemo kipindupindu.
Kwa hiyo huu mkakati utakuwa unaangalia kuanzia uzalishaji, ni jinsi gani tunaweza tukapunguza uzalishaji wa taka majumbani, ni kiasi gani tunaweza tukapunguza taka ambazo zinaishia kusafirishwa kupelekwa kwenye dampo, ni kiasi gani tunaweza tukatumia taka ambazo zinaweza zikatengeneza bidhaa nyingine, ili mradi tuweze kupunguza ukubwa wa tatizo, lakini wakati huo zile ambazo zinapaswa kupelekwa kwenye sehemu ya kutupwa ziende zitupwe katika hali iliyo salama zaidi.
Taka ngumu zisipodhibitiwa kama hali ambayo tunayo sasa hivi, mojawapo zinakusanyika au zinatupwa ovyo maeneo tofauti. Tumeona taka ngumu zinatupwa mitaani na hivyo kuleta uchafu katika maeneo hayo. Kutokana na kutupa ovyo taka ngumu zinaingia kwenye maeneo yetu ya mifereji ambayo ndio inatumika kwa ajili ya kupitishia maji kipindi cha mvua. Matokeo yake mrundikano wa taka ngumu hizo unasababisha kuziba kwa hiyo mifereji na wakati mwingine kusababisha hata mafuriko katika maeneo ya mjini kama Dar es Salaam kipindi cha mvua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo leo imekabidhi zawadi za simu aina ya Tecno R6 kwa washindi wake zaidi ya 20 walioshiriki promotion ya Nyakanyaka Bonus. Meneja mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shizel amesema bado kuna nafasi wateja wengine wa kampuni hiyo kujishindia simu hizo kwa kushiriki promotion hiyo, na kwamba kila siku kuna nafasi ya watu kushinda.
Kuna simu zaidi ya 900 ambazo zinawasubiri wateja wetu waweze kuzishinda. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha Watanzania popote pale mlipo kwenye kona yoyote ya Tanzania. Kama unanunua kifurushi chako cha internet kupitia namba 100, nyota 147 nyota 00 alama ya reli, endelea kununua kifurushi upate bonus, lakini vile vile unaingia kwenye draw ya kuweza sasa kunyakua hizi simu ambazo zimebakia 924.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.